Yaani tungeweza ku maintain 15 minutes za mwanzo. Sababu kila tunapocheza mpira upati, mpira upati, naona kwa na concentrate nao binadamu. Kwa hiyo nafasi hawapati, kwa hiyo inakuwa kidogo inakuwa shida kwa wao, na hapa challenge.
Madu, mchezaji gani wa Yanga ambaye wewe leo katika mchezo wa leo ungeweza kumpa man of the match kwako?
Kiupande wangu naweza kusema jamaa yule striker yule mgeni yule Clement. Yeah, kahold sana mipira, alikuwa msumbufu sana katika safu yetu ya ulinzi, kasumbua sumbua sana. Mimi nafikiri kwa haraka haraka nimpe huyo jamaa.
Mgeni ni Musonda.
Yeah. Hapana, Clement. Yeah, Clement. Yeah.
Katika mchezo leo kulikuwa kuna bato kama la Zanzibar pale na Mudathir. Ilikuwaje?
Hamna, ile ni kama chachu. Ile ni kama chachu. Zanzibar kuna so many talent. Kwa hiyo sisi tunajuana. Kwa hiyo endapo mechi inakuwa inakaribia kama ile pale, we mwenyewe kama matured player unatakiwa wewe unajitathmini. Mechi inayofuata nacheza na Yanga, naenda kukutana na kiungo wa namna gani, nifanye mazoezi gani? Basi kila kitu kinakuwa sawa.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kupambana naye?
Hamna, haikuwa ngumu. Haikuwa ngumu kwa vile kwa sababu tulikuwa nimejiandaa tayari. Almost tulikuwa tuna karibani wiki mbili, wiki tatu za kujiandaa kwa mazoezi. Hizo kwa kujiandaa kwa mazoezi ni nyingi sana. Mchezaji kama utakuwa umetunza afya yako ni nyingi sana, zinaweza kukusaidia.
Kati pia leo umepamudu.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah. Jitihada.
Lakini kigemu kiujumla umewazidi wapi leo?
Hamna, sisi tumejitambua, tumewaheshimu Yanga. Tumewaheshimu Yanga, tumewaheshimu Yanga na tumejitahidi. Ila kipindi cha pili tumeshindwa kuheshimu Yanga na yametokezea yote yaliyotokezea.
Shukrani sana.
Asante.